Uamuzi wa TBL kuja kuwekeza kwenye kiwanda kingine tena makao makuu ya nchi, ambapo Watanzania wengi zaidi watafaidika na kinywaji hiki ambacho kina afya. Lakini kubwa zaidi kwangu kama waziri wa fedha ni kwamba nitapata chanzo kingine cha kupata mapato, na wao wameahidi kabisa kwamba sera yao ni kuhakikisha kwamba wanapowekeza basi na kodi inaongezeka. Na TBL ni kati ya walipaji kodi wakubwa nchini. Kwa kweli hawa ni marafiki zetu.
TBL wamepongezwa kwa uamuzi wao wa kununua malighafi ya mtama, mahindi na shayiri kutoka hapa nchini, na Mheshimiwa Rais amewaomba waongeze kununua hiyo bidhaa. Mwaka jana walinunua kiasi cha malighafi hapa inayofikia karibu bilioni 50. Kwa hiyo tunataka kuwaona wanaongeza zaidi, lakini wamekuwa wakitafuta kiwanja kwa ajili ya uwekezaji. Na tumepewa maelekezo kwamba tuwaonyeshe hicho kiwanja. Mimi nakijua kiwanja kilipo, kwa hiyo niko tayari kuwapa kiwanja leo na nataka waanze kuwekeza leo kiwanja cha ekari 107 ambacho watawekeza bilioni 220 za Kitanzania kusudi waweze kuzalisha milioni 100 za lita ifikapo mwaka 2020.